Halo, habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Kama wewe ni mgeni, Kadilo Online tunawasaidia wajasiriamali wadogo na wakati kama wewe kupata wateja wengi mtandaoni. Tunakusaidia kusimamia akaunti za biashara. Tunatengeneza akaunti mpya za biashara. Tunafanya setup nzuri ya akaunti za matangazo. Tunarusha matangazo ya kusponsor. Tunafundisha jinsi ya kufanya matangazo ya kusponsor. Tunakufundisha jinsi ya kuuza bidhaa mtandaoni. Tunatengeneza matangazo yenye mvuto. Kama ni mara ya kwanza kwenye channel hii, basi bofya subscribe ili next time tunapotoa video mpya zenye mafunzo kama haya uweze kupata ujumbe mapema unaokutaarifu kuwa tumetoa video mpya. Basi bofya subscribe. Wajasiriamali wengi sana wakitaka kuanza biashara huwa wanaangalia biashara gani inalipa, au wanaiga mtu anayefanya biashara kama hiyo, na wao wanaanza kufanya biashara hiyo. Inawezekana unatamani kuanza kuuza bidhaa au huduma mtandaoni, au unafanya biashara mtandaoni, unatangaza matangazo ya kusponsor lakini hupati wateja. Katika podcast hii utabaini mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza kufanya matangazo ya kusponsor ili kupata wateja na kufanikiwa kukuza biashara yako. Watu wengi hawajatambua mambo haya kwa usahihi, wanatangaza hawapati wateja. Unatakiwa kuzingatia mambo haya kama ifuatavyo. Kwanza, chagua soko lako lengwa na hadhira. Pili, tengeneza matangazo yenye mvuto kwa walengwa wako. Tatu, zingatia vipengele muhimu vya kurusha tangazo kwenye Facebook au Instagram. Nne, tambua sababu zinazopelekea wateja kununua bidhaa. Katika podcast hii nitakueleza kwa kina kipengele cha 4, kuelewa vizuri kile ambacho kinawasukuma wateja kununua bidhaa au huduma, inakusaidia kupanga mkakati wa matangazo ili kuwanasa wateja kwa urahisi mtandaoni. Wateja hawanunui bidhaa kwa sababu wanataka kununua kutoka kwako. Wateja wananunua bidhaa au huduma kutatua changamoto zao. Kile ambacho bidhaa yako inafanya kutatua matatizo yao ndicho kinachowasukuma kununua. Kuna mambo kadhaa yanayochochea wateja kujenga tabia ya kununua bidhaa au huduma kama ifuatavyo. Kwanza, hisia, shauku. Manunuzi mengi yanatokana na shauku ya mteja kwa bidhaa yako. Wateja mara nyingi wananunua bidhaa sio kwa sababu ya umuhimu wa hiyo bidhaa au bali kwa sababu wanaitaka tu hiyo bidhaa. Pili, hofu ya kupoteza. Hisia hizi za kupoteza zinachochea mteja kufanya manunuzi, kuepuka hisia za kupoteza kile ambacho anahisi wengine watakifurahia iwapo hataweza kununua bidhaa au huduma hiyo. Tatu, ulazima wa bidhaa. Sababu ya msingi ya manunuzi mengi ya bidhaa ni ulazima wa bidhaa au huduma kwa mteja, ambayo inakidhi mahitaji ya msingi kama vile chakula au afya au nguo. Nne, usumbufu. Wateja pia wanakuwa tayari kununua bidhaa au huduma ambayo inaokoa muda, juhudi za mihangaiko yao kama vile usafiri wa haraka kupata bidhaa au huduma yako, unaweza kuchochea mteja kununua bidhaa yako. Ubora na uaminifu. Bidhaa au huduma bora ambayo inakidhi matakwa ya mteja inachochea uaminifu kati ya mteja na mfanyabiashara. Asilimia kubwa ya wateja wanaohitaji zaidi kufanya manunuzi yao kwa uaminifu. Kama umefaidika, comment nimefaidika, kisha bofya subscribe, share, like. Tukutane kwenye video inayokuja.